Asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Kweli hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa na damu yake, asipate patanishwa ya damu yake na hukumu yanitosha. Kweli hakuna kabisa dawa ya kosa ya kututakasa ila damu yake. Kweli hakuna kabisa dawa ya kosa ya kututakasa ila damu yake. Na sipate tumaini damu yake, na wema wala amani yake. Kweli hakuna kabisa dawa ya kututakasa na damu yake. Kweli hakuna kabisa dawa ya kosa ya kututakasa damu yake. Oh, yashinda ulimwengu, ona kutufikisha juu. Haleluya! Oh, yashinda ulimwengu yake, ona kutufikisha juu. Kweli hakuna kabisa makosa ya kututakasa na damu yake. Kweli hakuna kabisa makosa ya kututakasa ila damu yake. Utaimba utukufu wake na milele twaisifu yake, na twaimba utukufu yake, na milele twaisifu. Haleluya! Kweli hakuna kabisa muda makosa ya kututakasa damu yake. Kweli hakuna kabisa muda ya kosa ya kututakasa. Kweli hakuna kabisa ya kosa ya kututakasa. Oh, ila damu kweli hakuna kabisa kosa kututakasa na yashinda ulimwengu, ona kutufikisha juu. Haleluya! Na yashinda ulimwengu, ona kutufikisha juu. Kweli hakuna kabisa oda makosa ya kututakasa damu yake. Kwa kweli damu ya Yesu. Haleluya, damu ya Tafakari damu ya Yesu imemwagika msalabani kwa ajili yako. Hivyo wokovu tumeshaupata, hivyo msamaha tumepata, wewe na nyumba yako. Na kweli damu ya Yesu. Haleluya, damu. Asante Bwana Yesu, asante. Oh. Ah. Oh, safi. Chukua hatia ya dhambi zangu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa ulivyoacha enzi kuja chini ya jua kuniokoa mimi mwenye dhambi. Hatia Baba uliifuta, hatia ya dhambi zangu uliifuta, hatia ya dhambi uliifuta, hatia ya dhambi uliifuta. Asante. Ninakushukuru kwa kupigwa kwako kwa uzima. Ninakushukuru hey Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuifuta hatia ya dhambi ambayo shetani ameishi akinishtaki nayo pale msalabani. Bwana Yesu, umeifuta, ulimeifuta hatia ya dhambi ambayo shetani ameishi akinishitaki nayo pale msalabani. Bwana Yesu uliifuta. Asante. Ningezikwa kitambo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa damu yako uliyoimwaga msalabani kwa msamaha wa dhambi. Bwana Yesu, asante kwa kuifuta hatia ya dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kuifuta hatia ya dhambi pale msalabani na kunikirimia wokovu. Haleluya! Makofi, makofi ya furaha na shangwe. Asante.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumuheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa, halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumuheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa, halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu.
Bwana mmoja aliwapa talanta watumishi wake, akawaita akamwambia mmoja, vyema, Juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Bwana mmoja aliwapa talanta watumishi wake, akawaita akamwambia mmoja, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Haki ni neno jema kwa mwanadamu awaye yote, ni lazima atende haki. Kumbuka Anania na Safira walivyomtolea Mungu sadaka ya uongo, nao wakaangamia. Haki ye.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Haki ni neno jema kwa mwanadamu awaye yote, ni lazima atende haki. Kumbuka Anania na Safira walivyomtolea Mungu sadaka ya uongo, nao wakaangamia. Haki ye.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa uwe nao uaminifu.
Uaminifu ni chemichemi ya haki, ya kupasa uwe mwaminifu.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Dhiki na uasi chanzo chake ni ukosefu wa uaminifu.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Ukitoa tolea Mungu wewe, hata kama umpungufu namna gani.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Ukitubu tubu dhambi wewe, hata kama ni aibu namna gani.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Ukiomba mwombe Mungu wewe, wala ndugu usikate tamaa.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakufa.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Baba usiogope, wewe usiogope.
Usiogope dhiki Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa. Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa. Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu atakupa.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Naamini sisi sote tumekuwa wana.
I believe that all of us have become sons.
Mnasemaje kufufuka kwake Bwana Yesu?
What is saying about the resurrection of the Lord Jesus?
Sasa
Now then,
alifufuka pamoja nasi,
he resurrected together with us because we had died.
maana tulikuwa tumekufa. Yeye akashinda kifo, akaenda mpaka kuzimu huko, akitoka yuko hai, na waliokufa nao wamepata uhai wao.
But he overcame the death. He went right to hell. When he got out, he was quite alive. And those who are dead also got the livelihoods.
Ni kuendelea kumshukuru Mungu, ni kuendelea kumshukuru Mungu.
Then we continue thanking God. We should just continue thanking God.
Huyo mwana aliteseka sana, akasumbuka, vishwa taji ya miba, mijaleti migongoni, mikononi, miguuni misumari,
That son was persecuted very, very seriously. He suffered. He was given a crown of thorns and there have so many whips on our back and nails on the hands and the feet.
lakini akatulia.
But he stayed very calm.
Kulifanyika kazi kubwa sana.
Some great work was done there.
Sasa kuokoka, ndugu zangu, ni kugharamika.
Now salvation, my dear brethren, means bearing the cost. You bear the cost.
Ugharamike. Wewe unaonaje Mungu aligharamika akamtoa mwana wa pekee ili ulimwengu upate kuokolewa?
How do you find it? God bore the cost. He gave out his only begotten Son for the whole world to be able to be saved.
Chukueni, ombeni Mungu atupe roho ya kugharamika.
You just pray to God to give us the spirit of bearing the cost.
Kugharamika ni kufanya kitu ambacho hungefanya,
Bearing such cost means doing something that would never do, but you just do it.
lakini unafanya. Kugharamika ndio huko.
That's how it is to bear the cost.
Yesu alikuja duniani, alitumwa na Baba, akagharamika kupigwa, kudharauliwa, kuteswa, ili ulimwengu upate kuokolewa.
Jesus came to earth, he was sent by the Father, and he bore the cost to be beaten, to be despised, was also persecuted, for the world to be able to be saved.
Mungu anatafuta hata saa hii,
God is seeking even at this time.
anatafuta Mungu hata saa hii.
God is seeking even at this time.
Anayetaka apewe amani,
To whoever wants will be given peace.
anayetaka apewe furaha yake.
Whoever wants will be given his joy.
Ndio unaona tumeletwa, tuko hapa,
That's why we find us having been brought, we're here.
tunakimbilia, tunatafuta roho ya utoto.
We're going towards getting the spirit of a son.
Neno kubwa sana hilo, watu wanatafuta lakini hawajakuwa watoto.
That's the very greatest thing. People are seeking, but they have not become children.
Mzee mmoja akamfuata Bwana Yesu
One old man followed the Lord Jesus.
akasema, inaonekana wewe ni mtu wa Mungu.
He said, it looks like you're a man of God.
Haya, nifanyeje nipate kuingia?
Okay. What do I do to be able to enter? He was informed and found it very, very tough.
Akaelezwa, akaona ni vigumu kuwa mwana, ni vigumu sana.
Being a son is a very hard thing indeed.
Tugharamike ndugu zangu, gharamika nyumbani mwako, useme kama watu wataniita mimi sina maana,
Let's bear the cost, my dear brethren. Bear the cost in your house. And you say, if people will call me useless,
na waniite kwamba sina maana, nipendeze Mungu na wanadamu.
let them say that I'm useless, so that I may please God and the human beings as well.
Maana unaweza kuwa wewe unataka kupendeza Mungu peke yake.
Because you may be, you want to please God alone.
Pendeza Mungu na wanadamu.
You please God and human beings.
Ndivyo Bwana Yesu alivyofanya.
That's what the Lord Jesus did.
Wandugu wako hapa, wahubiri wako hapa, kila aina tuko hapa, kila mmoja asijipendeze, kila mtu apendeze mwenzake.
Brethren are here. Preachers are here. We are here with every type of us. Let none of us please himself. Everybody please to please his colleague.
Yesu alipendeza Baba na wanadamu.
Jesus pleased the Father and the human beings.
Naamini Mungu atatupa nguvu hizo,
And I believe God will give us that strength.
atatupa uwezo huo ili tupendeze Mungu na wanadamu.
He'll give us that power so that we may please God and the human beings.
Pendeze Mungu na wanadamu.
We please God and human beings as well.
Kila mtu ametafuta kuokoka duniani,
Each one of us is seeking salvation on this earth.
lakini kuokoka ni siri kubwa sana.
But salvation is a very great secret.
Hata huwezi kusema ndio ule wokovu.
You cannot say that that's the salvation.
Hata saa hii mtu akiwa mwana, yeye huvishwa, yeye hulishwa mwana.
Even at this time, when one becomes a son, he's dressed, he's fed, a son.
Mtoto ndiye anafungwa nepukini.
The child will have to wear the napkins.
Haya, mimi saa hii niseme nifungeni nepukini, hata kama zipo bure hapo hutanunua, utasema
And if I say at this time that let me wear a napkin, even if they're there freely, you won't buy them, but you say no.
shauri yako.
That's up to you.
Wewe tena ufungwe nepukini saa hii.
But do you want to wear a napkin at this time?
Haya, nataka kuokoka mfanyeje?
Okay, I want to be saved. What do I do?
Lakini sasa tunafungwa ni lile neno.
But now, we are bound by that word.
Sitaenda huku, naenda hapa.
I won't go there, I'm going to go there.
Sitafanya hivi, nafanya vile.
I won't do this, I'll do this thing instead.
Unapendeza Mungu tayari hapo na wanadamu.
That way you please God and human beings as well.
Chukua wokovu ulio na hukumu.
Take that salvation with condemnation in it.
Maana ukikosa hukumu tu
Because if you don't have the condemnation,
Watu wanafanya mabaya,
People commit very evil things.
lakini tutafute, tuchukue wokovu ambao ni wa kugharamika, ili kusudi tupendeze Mungu na wanadamu.
But let's seek and we take such salvation that is to bear the cost for the purpose of pleasing God and human beings.
Ndio unaona tumeletwa hapa siku ya leo.
That's why we find us having been brought here this day.
Tangu juzi tuko hapa, leo ni siku ya tatu nafikiri tuko hapa, na ni kwa ajili ya neno la Mungu.
We have been here since then. This is the third day, I think. We're here. And it's because of the word of God.
Tukitaka Mungu afanye kazi, wokovu unaharibika.
If you want God to do any work, salvation is spoiled
Maana hufika mahala mwanadamu akaacha kuokoka, akashika maneno sasa,
because the human being gets to a place of doing away with salvation. He goes by the certain words now.
mwisho anaanguka.
Finally, he falls down.
Lakini hebu chukua wokovu wa kugharamika,
But you take this salvation of bearing the cost.
useme mimi nitagharamika hapa ili nipate huo wokovu.
You say, I'll bear the cost here so that I may get this salvation.
Amen. Hebu some kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo.
Amen. Read the book of Genesis, please. The book of Genesis.
Wokovu unakuwa mgumu kwa sababu kuna kitu kimekosekana,
Salvation becomes tough because there's something missing.
na hicho kitu kikiondoka, wanadamu sisi tutakuwa na furaha ya kudumu ya kuendelea.
And once that thing departs, as human beings, we shall have very permanent and continuous joy.
Bila hiyo, kuna watu niliona miaka iliyopita, sijawa mhubiri, lakini naona wale na mbwani wahubiri wale, halafu nakujapata mbwa alianguka.
Without that, there are so many people I saw in the past years. I had not become a preacher yet, but I saw people and I was told those were preachers. And then we were told one day that he fell off.
Ni nini wa jamani, alikuwa yuko mbele za Mungu.
What is it, my dear? And he was just before God.
Hakuna mtu anayekubali kuanguka, hakuna.
There's nobody who wants to fall down. There's none.
Huo hiyo ni ajali, na ukae utafute nitapita na wapi.
That's an accident. I should sit down and seek as to how and where do we pass through.
Mwanzo 20.
Book of Genesis chapter 20.
Wokovu unaharibika, sababu yake ni hii.
Salvation is spoiled. This is the cause for it.
Soma Mwanzo 20 mstari wa 10.
Read the book of Genesis chapter 20, verse 10.
Mstari wa 10.
Verse 10.
Mahala ambapo wokovu unaharibika,
The place where the salvation is spoiled.
tunaachwa na Mungu.
Then we are left by God.
Soma.
Read, please.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Haleluya.
Hallelujah. Then Abimelech said to Abraham, what did you have in view that you have done this thing? And Abraham said, because I thought surely the fear of God is not in this place, and they will kill me on account of my wife.
Anatembea na dada wa kwake, wakazungumza huko njiani.
He was walking along with his wife. They discussed somewhere on the way,
Kabla hatujaingia hii nchi, haya tupange mpango.
before getting into this land, okay, let's make a plan.
Ukiulizwa utasemaje?
What will you say if you asked?
Utasema mimi ni ndugu yako.
You say, you are my sister.
Ni watu wa Mungu hao.
These are people of God.
Tena wanaenda sehemu ya watu wa Mungu hao.
And they were going to certain areas of people of God as well.
Lakini kuna hili neno ambalo linasumbua ulimwengu mpaka sasa.
But there's this thing that's disturbing the world up to this moment.
Sikutaka kwa mtu hata, na ndivyo ilivyo.
It's not anybody's will. No. And that's how it is.
Yale mabaki mabaki ndio husumbua wokovu.
All the remnants will always disturb the salvation.
Ibrahim akaona, haya, sema wewe ni ndugu yako,
Abraham found out, okay, say you're just my sister.
nitakaa salama mimi.
I'll be very safe here.
Alipoonekana huyo mwanamke akasema, ndio wale tunaowapenda wale.
When that woman was seen, they said, yes, these are the ones we love.
Akatuma tayari watu, karibisheni nyumba za wageni.
They sent people straight away. You bring her here into the guest houses.
Akaingia, akaulizwa, Abimeleki, unatoa makoti uende wapi?
She entered there. Then she was asked, by Abimelech was asked, what are you removing coats for?
Hujui ni mke wa mtu huyu?
Don't you know that is somebody's wife? What?
Kwa nini amefanya hivi Ibrahim?
Why has Abraham done this thing?
Kwa nini amefanya hivi jameni?
Why has he done this thing?
Analetea shida katika ufalme wangu.
He's bringing some such trouble in my kingdom.
Umeona nini wewe?
What have you seen then? He said, I've seen that there's no fear here.
Akasema, nimeona hakuna hofu. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu hawezi kusimamia la Mungu moyoni mwake.
One without the fear of God, he cannot get that of God in his heart.
Mtu ambaye hana hofu, hofu ni hukumu.
One without the fear. Fear means judgment.
Moyo ulio na hukumu si rahisi kwenda dhambini.
The heart that can be condemned. It's not easy to go into sin, but
Lakini maana ukiwa na hofu
because once you have any fear in you,
hiyo ni kama breki.
that's like brakes.
Ukitaka kwenda huku unazuia, ukitaka kwenda huku unazuia.
If you want to go to this side, you are hindered. And if you want to go this side, you block it.
Lakini gari isiyo na breki hii huingia popote, hata mitaruni itaenda huko.
But any motor vehicle without any brakes, it will get into any place, even in trenches.
Sasa ikaonekana kwa mtu wa heshima yule
Then it was known to that very honorable man that was following wives of other people.
anafuata wake za wenyewe, ndio akaambiwa
That's why he was told,
kumbe Umeniambia haya kwa sababu umeona.
So you told me this thing because you have seen. Oh yes, I've seen.
Nimeona yaliyo hapa nchi hii.
I've seen the things in this land.
Ndio nikaona niseme hivi msije mkaniua.
That's why I thought it best to say that so that you don't kill me.
Mtu yoyote asiye na hofu ya Mungu,
Any man without the fear of God, one without the fear of God, let's seek this fear of God.
asiye na hofu ya Mungu, tutafuteni hofu ya Mungu. Hata ukalala porini, hata ukaenda kulala wapi, tena utatoka salama hapo, kwa sababu una hofu ya Mungu.
Even if you sleep in the forest, wherever you may go to sleep, and you leave the place very safely indeed, because you have the fear of God.
Na aliye na hofu ya Mungu haingii mabayani, haingii mabayani, haingii mabayani.
And one with the fear of God doesn't get into evil things. He never gets into evil things. He never gets into evil things.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Watu wasio na hofu ya Mungu kusikia hii ni makosa, singeweza kufanya hivyo, hii ni dhambi, singeweza kufanya hivyo.
People without the fear of God, feeling that this is wrong. I would never have done that. This is a sin. I would never do that.
Anasema hivyo, anazungumza hivyo kwa sababu ya hofu ya Mungu iliyo ndani yake.
He's saying that, he's talking like that because of the fear of God in him.
Inaitwa hofu.
It's called fear.
Kama ningesema huyu ni dada wa kwangu, mke wangu, munganiua.
Had I said this is my wife, he would have killed me.
Kumbe mtu asiye na hofu anaweza kufanya kitu chochote.
So anyone without fear, he can't do anything.
Nani yule Kaini
Who is that? Cain with his brother.
na ndugu yake Habeli ana hofu ya Mungu,
Abel had the fear of God.
anauza, anatoa zaka katika mapato yake.
He would sell, would give out his tithe in his gains.
Yeye naye hivyo hivyo, naye ni mkulima, ana mahindi yake isiyoeleweka eleweka, anayaleta.
He did the same thing also. He was a farmer. He had his maize, which is not good, so he brought it again.
Alipoona
When he found out, yep, the sacrifice that Abel had given had been received and accepted, he said, I'm going to finish him up.
sadaka ya Habeli imepokelewa, akasema na nitammaliza yule. Haya, twende tukawinde.
Okay, let us go to hunt.
Wakaenda porini.
They went to the forest, one without any fear.
Mtu asiye na hofu anaweza kuua kitu chochote, anaweza kuua hata wokovu wake,
He can kill anything. He can even kill his own salvation.
ikiwa huyu ni ndugu yake.
If this one was his brother, then they went to the bush.
Basi wakaenda porini huko huko, akarudi peke yake Kaini.
Right there, he came back alone, this Cain.
Ndugu yako Habeli yuko wapi?
Where's your brother Abel?
Mimi si mlinzi wa ndugu yangu.
I'm not the keeper of my brother.
Anajua alilolifanya.
He knows what he did.
Mtu yoyote ambaye hana hofu ya Mungu hufanya mabaya, hufanya mabaya, huacha hata kuokoka.
Anyone without the fear of God can commit very evil. He can commit any evil thing. He can even stop salvation.
Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu wakati woyote yuko imara kutenda haki, anaendelea kutenda haki.
But one with the fear of God is a man who is very firm at any time, doing what is right. He'll continue doing what is right.
Kuna neno ambalo hilo umelisikia, mtu asiye na hofu ya Mungu.
There's some word that you have heard. One without the fear of God.
Na ili upate hofu ya Mungu ni lazima upate moyo na roho ya toba.
And for you to get the fear of God, you must have the heart and soul of repentance, repentance, repentance.
Toba, toba. Haiwezi ukaenda dhambini, huwezi ukaenda dhambini, maana moyo wako una toba.
You can never go to sin. You can never go into sin because you have the heart with the repentance.
Ni moyo uliovunjika,
It's a heart that was broken.
unyenyekevu, hutaki kufanya uovu.
Humility. You don't want to commit anything that's evil.
Toba ni kitu muhimu sana,
Repentance is actually a very important thing indeed.
kitu muhimu sana.
Very important thing indeed.
Moyo ulio na toba, si rahisi mtu kwenda dhambini
The heart with the repentance, it's not easy for one to go into sin because he has the repentance.
kwa sababu ana toba. Lakini asiye na toba, yeye atashinda huko dhambini, talale huko.
But one without repentance, he'll stay in sin until he sleeps there.
Ndio tumeletwa ndugu zangu, tutafute kama Mungu anavyotuambia, tafuteni nanyi mtaona.
That's why we've been brought here, my dear brethren, that we may seek the way God is telling us. You seek and you'll find.
Mimi naenda dhambini kwa nini?
Why do I go into sin?
Naiba vitu vya watu kwa nini?
Why do I steal people's items?
Naharibu wokovu wangu kwa nini?
Why do I spoil my own salvation then?
Huna hofu.
Because you don't have the fear.
Roho, moyo usio na hofu.
The spirit or the soul and heart without fear.
Lakini mchana wa leo tumuulize Mungu, tumwambie Mungu, nipe moyo wa toba,
But this afternoon, let us ask God, and we tell God, give me the heart and of repentance.
nipe moyo wa toba.
Give me the heart of repentance.
Unaweza kuwa hata umeshika njia unatembea, lakini unakumbuka lile na lile.
You may be having a way, walking along, but you remember this one and that other thing.
Uko njiani, lakini utaona unatokwa na machozi,
You are on the way, you'll find yourself shedding tears.
unasikia kulia mbele za Mungu.
You feel like crying before God.
Ha?
Yep.
Ni nani mimi hata nifanye hivi?
Who am I to do this?
Ni nani mimi hata nitende hili?
Who am I to act on this thing?
Ikiwezekana Mungu nikubali.
Accept me, God, if it is possible.
Unatembea lakini moyo wako una mazungumzo.
You are walking all right, but you have conversations in your heart.
Hutafanya dhambi, hufanyi dhambi kabisa.
You'll never commit any sin. You just won't commit any sin at all.
Kwa sababu mtu yoyote Hakosi silaha ya kujikinga nayo.
Because any man Must always have some weapon for his protection.
Hofu ya Mungu hii itamfanya mtu akae salama popote pale.
This fear of God will make one to dwell very safely anywhere he is.
Ukimwona ni mwongofu kwenda kwenda,
If you see him, he's a continuously saved person.
hata na wengine huuliza, hai, ungali mwongofu kumbe?
But some can even ask, are you still saved then?
Ah, basi Mungu akusaidie.
Then may God help you.
Hai, maana hana hakika kwamba mtu anaweza kuendelea na mwendo wa kuokoka.
Okay. Because it's not certain that one can go on with salvation.
Mimi nilipewa Biblia na mwalimu mmoja wa shule
I was given a Bible by a school teacher at Kaloleni.
hapa Kaloleni. Nilikuwa nafanya kazi kwa ndugu yake, alikuwa mbunge.
I was working for his brother who was an MP.
Sasa ananiangalia, anambia mimi naenda nyumbani, ana kesho Jumapili.
Then he looked at me. I was going home. Go tomorrow Sunday.
Oh, na yeye anaenda kanisani.
And he would go to church also.
Lakini akitoka huko sasa atakunywa.
But when he leaves the church, comes from the church, then he'll drink.
Haya.
Okay.
Siku moja akanipa Biblia.
He gave me a Bible one day.
Chukua hii Biblia hii.
You take this Bible.
Wewe nawe ukimaliza miezi mitatu utarudi nyuma.
So after the end of 3 months, you'll backslide.
Mimi nimesoma.
I've read it.
Sasa hapo yuko kwa pombe sasa.
Now that's where you should pray for.
Neno nilimwambia hivi, nikiwa nimejiokoa mwenyewe nitaendelea kufanya hivi.
This is what I told him. If I saved myself, then I'll continue doing that.
Lakini kama nimeokolewa nitaendelea na kuokoka.
But if I was saved, I'll continue with salvation.
Tukamwacha hivi.
I left him like that.
Halafu haya, akaja nikuta niko Kilifi hapo.
And then, okay, he found me at Kilifi, in the ferry.
Niko kwa feri. Haya, unaenda wapi?
Okay, where are we going to?
Naambia naenda Malindi.
I told him I'm going to Malindi.
Kuna nini?
What for?
Nikamwambia ni injili tu.
I told him just the gospel.
Oh, haya nakuombea.
I see. Okay, I'm praying for you.
Unaona?
You see?
Kuonyesha itaendelea kuokoka.
Showing that I'll continue being saved.
Haya, akaja nikuta hapa Mariakani hapo stage, na ngoja gari ya kwenda Nairobi.
Okay. He found me at Mariakani, at the stage. I was waiting for a bus to Nairobi.
Tukasalimiana.
We greeted each other.
Ehe, Mungu ni mwongofu.
Okay, are you still saved?
Na hivi unaenda wapi? Naambia ni mhubiri hivi.
And where are you going to? I told him I'm a preacher now.
Ah, wewe nakuombea uendelee, Mungu akulinde.
Then I'm praying for you. Just continue. May God protect you.
Ile miaka iliyosema ilipita na mimi naenda na Yesu.
Those years he talked about passed by, and I was still going with Jesus.
Sasa basi, ili pepo asiwe na nafasi kubwa, tutamuomba Mungu mchana wa leo, Mungu atupe hofu yake.
Now then, for the devil to have no great chance, we shall pray to God this afternoon, God to give us his fear.
Neno hofu tu.
The word is fear.
Haya, kumbe kama huna hofu utaua.
So if you don't have any fear, you'll kill.
Kwani hamjasikia wala si mnasoma magazeti?
Haven't you had? You keep on reading newspapers, don't you?
Mtu anajitia kamba mwenyewe.
One strangles himself.
Mtu anachinja mkewe.
One slaughters his own wife.
Ni moyo gani huu?
What type of heart is this?
Halafu tukae tukae.
And then we just sit down. We just sit down.
Tumulilieni Mungu, watu wa Mungu, na Mungu atatupa ule moyo wa nyama, si wa jiwe.
Let's cry to God as people of God. And God will give us that heart of flesh, not of stone.
Moyo wa jiwe ni moyo usio na hukumu.
The heart of stone is a heart without any judgment or condemnation.
Mtoto wa mtu umemuoa ni mke, alafu tena urudi umuue.
You marry somebody, she is your wife, and then you start killing her.
Ni moyo gani huu ndugu zangu?
Now, what type of heart is this, my dear brethren?
Tutafuteni moyo wa hofu ya Mungu.
Let's seek this heart with fear of God in it.
Turuhusu ile toba iingie moyoni.
Just allow the repentance to get into your heart.
Na toba ikiingia moyoni, basi hofu itakuwa hapo, kutakuwa kuna kujali pale.
And once the repentance gets in, that's all. The fear will be there. They'll be respecting there.
Lakini huna moyo wa toba, huna hofu, utafanya vitu na watu washangae.
But if you don't have the heart of repentance, you don't have any fear, you'll commit such things that will amaze so many people.
Sikutaka kwake.
It's none of your will.
Ana roho ya namna gani?
What type of speed does he have?
Mwana aliokoa.
The Son saved.
Aliye na mwana anaokoka tena anaokoa.
One with the Son will be saved and save so many other people.
Mwana akaja
The Son came.
akapigwa yeye,
He was beaten.
akateswa yeye, ili watu wapate kuokolewa.
It's him who was persecuted for people to be able to be saved.
Ili watu wapate kuokolewa.
For people to be saved.
Kuna roho, watu wa Mungu.
There's a spirit, you people of God.
Utajiri si kwamba hauko, wokovu si kwamba hauko, kupendana kuko.
Not that the riches is not there. It's not that salvation is not there. Loving each other, yes, it's there.
Lakini ukiona mwingine anafanya ubaya, si kutaka kwake.
But if you see anyone committing anything evil, that's none of his will.
Hapa ndani hakuna hofu, hakuna hofu.
There's no fear in him. There's no fear in him.
Sasa ili Mungu atuokoe, ni sisi tubadilike.
Now, for God to save us, it's for us to change.
Mimi nina moyo wa namna gani?
What type of heart do I have?
Moyo wa mwana ni wa kuokoa.
The heart of the Son that does those of saving.
Mimi na moyo wa namna gani?
What type of heart do I have?
Mungu anaangalia hilo.
That's what Is looking at.
Hata mchana huu wa leo tukubali kwamba mimi sina moyo wa hofu.
Even this very afternoon, let's agree that we don't have any fear in our hearts.
Mungu niokoe, usiniache.
Or save me, God, don't forsake me.
Nikifa nitaenda wapi mimi?
Where shall I go once I die?
Na tuombe na tumuulize Mungu siku hii ya leo ambaye anatupa neno hili, popote unapokaa mtakaa salama
And we pray and we ask God this very day, which is giving us this word. So it'll be very safe wherever you stay.
nyote tu.
All of you, in fact,
Moyo wa hofu.
the heart of fear.
Ndio nawaambia watu wa Mungu, tukiwa na hofu ya Mungu sisi sote tutakaa salama.
That's why I'm telling you, people of God, once you have the fear of God, all of us will dwell very safely.
Tutakaa salama
We shall dwell very safely
palipo na hofu ya Mungu.
where there is the fear of God.
Watu wa Mungu watakaa salama popote walipo, watakula na kunywa na kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu moyoni mwake ana hofu ya Mungu.
The people of God will dwell very safely, wherever they may be. They'll eat and drink and doing the work of God, because in his heart he has the fear of God.
Mtu asiye na hofu ya Mungu hata akafanywaje, atafanya dhambi tu, lakini hofu ya Mungu ikiingia, sisi sote tumekuwa ndugu popote unapopita, popote unapokaa.
One without the fear of God, whatever happens to him, he'll commit the sin all the same. But once the fear of God gets in, all of us will become brethren. Wherever you pass by, wherever you stay, amen.
Amen. Je, mnataka moyo wa ndugu?
Do you want to be brethren now?
Neno ni hili ndugu zangu, hofu ya Mungu.
This is the thing, my dear brethren, the fear of God.
Unatembea na kama huna hofu ya Mungu,
You're walking along without the fear of God.
unakaa, utakuja fika siku utasema kumbe ni kweli, nilikuwa sina hofu ya Mungu.
There'll come a time then, you'll say it is very true. I didn't have the fear of God.
Mungu niokoe, maana nilikuwa sina hofu ya Mungu.
Save me, God, because I didn't have any fear of God.
Na ukiomba hivyo Mungu atakupenda tena, atakuokoa tena, ataondoa vile vya kuharibika,
And once you pray like that, God will love you and He'll save you and He'll remove everything that can be destroyed.
ataondoa kabisa.
He'll remove it completely.
Mpokee moyo wenye hofu ya Mungu.
You should receive this heart with the fear of God in it.
Hili ombi tutaliombea kabisa.
This is the prayer we shall use and fully.
Watu wakipewa hofu ya Mungu,
When people have the fear of God,
na kuna watu huua
and there's some people who can kill because
kwa sababu ya mkewe au ya mumewe, mtu anauawa.
of his wife, or maybe because of his wife or husband. One is killed.
Hiyo roho iko.
That spirit is there.
Ndio unaona mwana wa Mungu aliteswa hata amefufuka sasa, lakini alipita kwa mateso mengi, kwa huzuni nyingi.
That's why I find the Son of God. He was persecuted. Now he's resurrected. But he passed through so many persecutions and so many sorrows, in fact.
Na kama leo tutakubali kwamba Mungu, mimi nina upungufu, sina hofu, sina hofu ndani yangu, Mungu niumbie hofu yako.
And we shall agree today that God has so much deficiency in me. I don't have the fear. I don't have the fear in me. Create in me your fear, God.
Na tudai hii hofu sisi sote,
And we demand, all of us, we demand the fear.
si baraka tu.
Not only blessings.
Hii hofu tukiipata, kila kitu kilicho chema tutapewa na Mungu.
Once we get this fear of God, every good thing will be given to us by God.
Na kuna hofu ya kuokoa na kuna hofu ya kuponya iletayo mema.
But there's this saving fear, and there's this fear of healing, which brings in good things.
Ndivyo asubuhi ya leo Mungu anazungumza.
That's what the thing that God is talking about this morning.
Tutakapoenda katika maombi, mwambie Mungu niokoe, mimi nina roho isiyo na hofu.
When we go into prayers, tell God, save me. I have a spirit without fear.
Kumbe ndiyo sababu njia zangu si nzuri.
So that's why my ways are not good.
Mungu niokoe sasa, unipe moyo wa toba, roho ya toba yenye hofu, nisije nikaingia dhambini.
Save me, God, now. And give me the heart of repentance and the heart, spirit of repentance which has fear in it, lest I get into sin.
Na Mungu naye atatupa.
And God will give us.
Yeye anasema njoni kwangu, anaita njoni kwangu, anasema nami nitawaokoa, nami nitawabariki, nami nitawaponya.
He says, come to me. He keeps on calling, come to me. He says, and I'll save you, and I'll bless you, and I'll heal you.
Amen.
Amen.
Usiwe na shaka moyoni, tarajia Mungu anaenda kutenda kitu kizuri sana,
Don't doubt anything in your heart. Expect that God is going to do something very nice to you.
anaenda kutenda kitu kizuri.
He's going to do a very good thing to you.
Mungu aliahidi, Mungu aliahidi jameni, hakuna neno lisilowezekana kwake, yote.
God promised. God promised, my dear. There's nothing impossible to him. All of things are quite possible.
Akawaita wanafunzi wake.
He called his disciples.
Luka 9.
Book of Luke chapter 9.
Luka 9.
Book of Luke chapter 9.
Tumuombe Mungu mchana wa leo atuokoe, atupe roho yenye hofu.
Let's pray to God this afternoon that he may save us and give us a spirit with fear.
Luka 9 mstari wa kwanza.
Book of Luke chapter 9 verse 1.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all demons and to cure diseases.
Je, mnataka maradhi yaende?
Do you want the diseases to go?
Tutaomba Mungu
We shall pray to God
maradhi yoyote yasiyofaa.
for all useless diseases.
Hayafai, maradhi yenyewe hayafai.
The diseases are no good at all.
Ni udhaifu ulio mwilini haufai.
Any weakness on the body is not good.
Akawaita wanafunzi, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo zote.
Then he called his disciples. He gave them the authority and power over all the demons.
Hata hivi umeitwa, umetoka huku na kule.
Right now you are called. You come from different places.
Tutakapoenda kwa maombi, Mungu atupe hiyo roho ya hofu tena pamoja na uwezo na mamlaka juu ya kila kazi za pepo.
When we go into prayers, God will give us the spirit of fear. It will go together with the power and authority over every work of the devil.
Mungu atazivunja na tutakaa salama.
God will break them down, and we shall dwell very safely.
Tutafuteni.
Let us seek.
Alifanya kuwaita hao wanafunzi.
He just had to call the disciples.
Kama vile wewe uko hapa hapa, hukuja mwenyewe, ulifanya kuita tayari kabisa.
The way you are here right now, you didn't come on your own. Make yourself ready.
Hivi tunaenda kwa maombi, tunaamini Mungu atatia kitu kipya katika maisha yetu.
We're going into prayers now. We believe that God will put in a very new thing in you, in our lives.
Hebu tusimame, hebu tufunge macho.
Let's stand up. Let's close our eyes now.
Kabla ya kufunga macho, kwanza tuna wimbo tutaimbiwa hapa.
Before we close our eyes, first of all, there's a song that will be made for us.
Sorry, tupe wimbo kidogo.
Namtafuta Yesu
Na
Oh, namtafuta Yesu,
akae
namtafuta Yesu akae. Imba, namtafuta Yesu,
Namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu, moyo wangu nataka.
imba Yesu wa msamaha,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu wa amani,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu wa baraka,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu wa upendo,
Karibu moyo wangu nataka.
imba namtafuta Yesu,
Akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu, moyo wangu nataka.
namtafuta Yesu, imba namtafuta Yesu,
Akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu, moyo wangu nataka.
oh, namtafuta Yesu,
Akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibu, moyo wangu nataka.
oh, Yesu wa upendo,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu wa msamaha,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu wa baraka,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu wa uzima,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu mponyaji,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu wa msamaha,
Karibu moyo wangu nataka.
imba Yesu inuae.
Karibu moyo wangu nataka.
Tufunge macho, tufunge macho sisi sote.
Let's close our eyes. Let's close our eyes, all of us.
Tumwambie Mungu tunakuja mbele yako.
Let's tell God we're coming before you.
Je, muko tayari watu wa Mungu?
Are you ready, you people of God?
Na kwa sababu muko tayari, kwa sababu muko tayari, kila mmoja sasa amuombe Mungu, mwambie mimi nina roho chafu tangu utotoni, nina roho chafu, nina roho mbaya.
And because you're ready, let each one of us now pray to God and tell God, I have a very unclean spirit. Right from my youth, I have an unclean spirit. I have an evil spirit.
Mwambie Mungu nisaidie, nina roho chafu.
Tell God, help me. I have a very unclean spirit.
Mwambie Mungu nina roho lakini chafu.
Just tell God, I have a spirit, all right, but very unclean.
Mwambie Mungu nisaidie.
Tell God, help me.
Na tunaamini Mungu atafanya.
And we believe that God will do exactly that.
Aliahidi kuponya na ataponya.
He promised to heal, and he'll surely heal.
Kila moja kwa kinywa chake umwambie Mungu niokoe.
Let each one of us will by his own mouth tell God, save me.
Hebu tuombe ndugu zangu.
Let's pray, my dear brethren.
Mwambie Mungu niokoe.
Just tell God, save me.
Mwambie Mungu nipiganie.
Tell God, fight for me.
Maana ni Mungu wa kuokoa.
Because he's a saving God.
Maana ni Mungu wa kuokoa.
Because he's a saving God.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Ametuokoa kabisa.
God has saved us fully.
Ukitoka hapa itakuwa ni oh hallelujah.
When we leave this place, it will be oh hallelujah for everyone.
Je, ni vizuri ndugu zangu?
Is it okay, my dear brethren?
Tayari haya maombi ambayo tumeomba yamepokelewa na Bwana Yesu, maana yuko hai.
The prayers we made here have already been received by the Lord Jesus because he's alive.
Lakini tu watu wa Mungu tujue hivi,
But we should know this, you people of God.
tujue hivi, hofu ndio inaharibu.
We should know the fear destroys.
Kama hakuna hofu nzuri ya Mungu,
If there isn't any fear of God, so many things get spoiled.
mambo mengi inaharibika. Pastor Luka Mariki atufungie ibada.
Pastor Luka Marik, please close the service for us with prayer.
Tufunge macho sote ndugu zangu.
Let's close our eyes, all of us, my dear brethren.
Oh, hallelujah.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu unatujua vyema Bwana. Uliona vile ambavyo Mwokozi tumekuwa mbali na wewe, kwa sababu Bwana hatuna hofu itokayo kwako. Baba, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya pekee, vile ambavyo Mwokozi umemtumia mtumishi wako, maana ulijua Bwana kwa hakika hatuwezi kukuona, maana mioyo yetu haina hofu itokayo kwako. Nashukuru kwa hiyo siri ya pekee ambayo mchungaji mwema umempa mtumishi wako, naye amekuwa mwaminifu kunena na kutuombea, nami nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi unamsikia, na tayari Bwana umemimina hiyo hofu itokayo kwako ndani ya mioyo ya watu wako Mwokozi. Baba, asante kwa ibada ya pekee ambayo Bwana tulianza mikononi mwako. Hivi sasa Mwokozi ninairejesha tena mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi, ukafumue watu wako kwa amani na utulivu, na zaidi ya yote Baba, hofu yako iambatane nao. Baba, ni asante kwa kuwa umetenda na umetimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Asante Bwana.
Tuko huru kutoka, wimbo ndio huo, uko huru kucheza, yote ni yetu hayo.
We're free to get out. The song is going on. You're free to dance. All these things are yours.
Amen.
Amen.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uweza, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uweza, uinuliwe Bwana.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu.
Oh, uinuliwe Masihi, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uweza, uinuliwe Bwana.
Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Oh, uinuliwe Masihi.
Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka kwenye utakatifu. Ndiyo dawa nzuri ya kumwona Mungu.